Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha, imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2020. Imetoa mwanafunzi wa 3 aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa na wa 7 kwa wasichana masomo ya lugha na sanaa kitaifa. Sasa wanatangaza nafasi za kujiunga kidato cha 5 mwaka 2021. Usahili utafanyika shuleni Patrick Mission Jumamosi tarehe 30 Januari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Fomu zinapatikana shuleni na Msimbazi Center, duka namba 9 na duka namba 18. Mpeleke mwanao Patrick Mission High School kwa malezi bora, taaluma na ufaulu.
Kumbuka wakati napata urais mwaka 2015, wabunge wa Tabora wakiwemo wakina Mama Sita na wengine wengi waliniambia Tabora imesahaulika katika maji. Tabora wanahitaji maji. Lakini kwa kukumbuka historia ya wanatabora ambayo Mheshimiwa Bashiru ameifafanua vizuri, Tabora pana historia ya pekee katika harakati za ukombozi wa taifa la Tanzania. Sikuona haya wala sikuona aibu kutoa maelekezo hizo bilioni 617 zote tuzipeleke Tabora zikapeleke maji, wananchi wa Tabora wanywe maji. Kwa hiyo nami nimefurahi sana kuona hii ahadi imekamilika. Ni mradi mkubwa sana, bilioni 617. Ni kwa bahati mbaya sana miradi ya maji huwa haionekani kama barabara, kwa sababu mabomba ya maji yanachimbiwa ardhini. Kwa hiyo unapopita unaona kuna majani, lakini kuna fedha zimefukiwa mle ndani. Kuleta mabomba ya maji kutoka Ziwa Victoria kuyaleta mpaka Tabora hapa si kazi rahisi, ndugu zangu. Nilikuwa naonyeshwa leo matenki. Kuna tenki moja pale lina lita milioni 9 za maji, na kuna tenki lingine linalohesabika ni dogo lita milioni 5, na kuna matenki mengi yamejengwa. Yale matenki ndiyo tunaweza tukayaona, lakini vilivyochimbiwa ardhini hatuvioni. Lakini nataka niwaeleze ndugu zangu wana Tabora na ndugu zangu wa Tanzania, mradi huu ni mkubwa sana kutekelezwa katika nchi yetu. Nami narudia wito wa Mheshimiwa Waziri, maji haya yawafikie wananchi. Wananchi wanahitaji maji, sio kuona matenki ambayo yamejaa maji. Kwa hiyo wizara ifanye juhudi kubwa za kuhakikisha kwamba yale maji sasa yanawafikia wananchi, ili wananchi waweze kufaidika na upendeleo tuliopewa na Mwenyezi Mungu wa kupewa Ziwa Victoria katika nchi yetu. Kuhusu swala la viwanda limeelezwa vizuri hapa. Sasa ni jukumu la wanatabora kutangaza wawekezaji waje. Sio kazi ya waziri au ya rais tu kuwaleta wawekezaji, ni kazi ya wanatabora wote. Wakina Profesa Mshoro wako hapa, maaskofu wanakutana na watu mbalimbali wa Ulaya wako hapa, mashehe wanakutana na watu mbalimbali wako hapa. Kwa sababu nilikuwa namsikia mkuu wa mkoa anasema hatuna viwanda, kana kwamba viwanda vinaletwa na rais. Kwa hiyo na mkuu wa mkoa watafute wawekezaji. Wabunge mnapokuwa kule muwalobi wawekezaji waje hapa. Hiyo ndiyo kazi ya wanatabora wote. Tunatakiwa tuitangaze Tabora positively, kwamba Tabora barabara zipo, njoo uwekeze. Tabora umeme upo, njoo Tabora. Tabora maji marita mamilioni yako hapa Tabora. Yani tuitangaze sisi Tabora.
Ili hao wawekezaji waje wawekeze hapa Tabora. Na mimi Tabora ninapaona ndio mahali pazuri sana pa kufanya uwekezaji wa njia yoyote. Kwanza Tabora inazungukwa na nchi jirani za Rwanda, Burundi, DRC ni jirani. Tabora unaweza ukafika Tabora kwa njia yoyote unayochagua. Ukitaka barabara unaweza hata ukaamua unakwenda Dar es Salaam au Arusha, ukapitia ya Nzega au ukapitia ya Sherui au ukapitia ya Manyoni Itigi, zote utapita kwa lami. Ni mahali gani hapo? Tabora. Umeme Tabora upo. Ukitaka ndege Tabora ipo. Ukitaka reli ufike Tabora utafika. Na sasa hivi tuko kwenye mpango wa kuleta reli ya SGR mpaka Tabora kwenda Kigoma. Tabora kiko kila kitu. Tabora ni safi. Historia ya Tabora ni nzuri. Hata ukitaka wanawake wazuri wako Tabora. Ukitaka wanaume wazuri wako Tabora. Nasema uongo wanaume? Nasema uongo wanawake? Kwa hiyo Tabora, lakini niwaombe pia wana Tabora tujenge umoja. Tatizo moja ninaloliona hapa Tabora ni majungu. Majungu ni mengi. Ukigeuka huku unakutana na jungu hili, ukigeuka hili ni jungu hili, ukigeuka hili ni jungu hili. Mimi ni mtoto wenu, lazima niwaambie ukweli. Majungu hayajengi mkoa. Majungu hayajengi umoja. Niwaombe sana viongozi, pamoja na viongozi wangu wa chama na serikali na viongozi waliopewa madaraka mbalimbali katika mkoa huu, jengeni umoja. Kupigana vita hakusaidii. Ukigeuka huku nakuta mbunge anapigwa vita, wakati mbunge huyu ndiye mwenyekiti wa kamati ya nini? Ya maadili, si ndio bana? Katika wabunge wote mwenyekiti wa maadili ya wabunge ni huyu hapa, lakini hapa Tabora anapigwa vita. Hamuwezi mkawa wabunge wote, uchaguzi umeshakwisha na mbunge ni Mwakasaka. Umtake usimtake, Mwakasaka ataendelea kusaka katika kipindi chake cha miaka 5. Kikubwa ni kushirikiana naye ili tubadilishe maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu, Tabora ina watu wengi, ina wasomi wengi. Hapa ninamuona Profesa Mshoro ni wa Tabora. Ukigeuka wapi? Tabora. Tabora ni center ya mambo mengi. Mtumie zawadi hizi mlizopewa na Mungu kwa kupata wanatabora wengi ambao wanaweza kufanya mabadiliko hapa kwa kujenga umoja. Majungu ni mengi mno. Kila mmoja hapa anapigwa majungu, kila mmoja. RC unapigwa majungu, DC unapigwa majungu, nani nani anapigwa majungu. Majungu hayajengi. Ni matumaini yangu mkuu wa mkoa utaitisha kikao cha watu wanaohusika wote wa chama na serikali katika mkoa huu. Mumalize majungu yenu yaliyopo hapa. Nimechoka kusikia majungu. Tunataka maendeleo ya Tabora, sio maendeleo ya majungu. Baba wa taifa amesomea hapa.
Amefundisha hapa. Ukombozi wa Tanganyika umeanzia hapa mwaka 58. Hapawezi pakawa sasa ni eneo la kupika majungu. Ninawaomba sana, hata wabunge wenyewe bado hamuelewani, mnapigana pigana humo humo chini chini. Hata madiwani hivyo hivyo. Na ndiyo maana nimeliona niliseme hapa kwamba ndugu zangu, tuijenge Tabora upya, tutengeneze mwelekeo mpya wa Tabora. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Napenda kuwathibitishia serikali yangu na mimi mwenyewe niko pamoja na ninyi watu wa Tabora, kwa sababu ninaifahamu historia ya wanatabora. Na katika majungu haya haya hata watu waliojitokeza kwenda kupiga kura Tabora walikuwa wachache. Nawaeleza tu ukweli. Ingawaje waliokwenda kupiga kura kweli wengi walinipa kura, lakini ni wachache. Sio Tabora ninayoijua mimi. Walijitokeza asilimia ngapi katibu mkuu? 30 au 30 na ngapi? Bashe mwenyekiti, walienda wangapi kupiga kura? Asilimia 37. Na washukuru mlinipa kura wengi, asilimia 80 na kitu, lakini waliojitokeza kwenda kupiga kura ni asilimia 37. Nzega kwa Mheshimiwa Bashe asilimia 25. Kwa Mheshimiwa Kigwangalla asilimia 24. Kwa asilimia zedi pote nakumbuka. Kwa hiyo wananchi wa Tabora wengi hawakuwa na moyo wa kwenda kupiga kura. Aidha walikuwa wamechoka, aidha hawakutaka kwenda kupiga kura, au waliamini ushindi umepatikana. Wakati kupiga kura nayo ni haki ya Watanzania. Lakini kikubwa ni yale majungu majungu. Mlinichagua niseme ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu, ndiyo maana ninayasema haya mbele yenu. Ninajua na mimi si ajabu nikitoka hapa nitapigwa jungu. Lipigwe jungu litavunjika huko huko, mimi naendelea kwenda mbele. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wana Tabora, yaliyopita si ndwele, tumtangulize Mungu katika upendo wa kweli na amani ya kweli. Majungu hayajengi miji, na miji yenye majungu mengi haiendelei. Tabora oye! Tabora oye! Niwaombe viongozi wa dini wakaliombee hili ili likashindwe likalegee hili shetani jungu katika mkoa wa Tabora. Ndugu zangu wana Tabora, nasema nimefurahi sana kwa kuja hapa. Napenda pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waimbaji wa chuo cha utumishi Tabora. Wanaimba vizuri sana. Imebidi niende na mimi nikawape hiyo zawadi ndogo kwa kazi nzuri wanayofanya. Naomba mfikishe shukrani zangu kwa mkuu wa chuo, kwa walimu wenu na kwa chuo chote cha utumishi, kwa sababu nyimbo zenu zimekuwa zinatukosha na zina mafundisho makubwa sana. Endeleeni kutimiza yale mliyoyapangiwa. Napenda pia kuwashukuru sana wananchi wa Tabora kwa makaribisho mazuri. Napenda pia kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kikiongozwa na mwenyekiti wa mkoa na wenyekiti wengine kwa jinsi mnavyosimamia sera na ilani ya chama chetu. Nawashukuru wananchi wote wa Tabora na waheshimiwa wabunge wote, lakini nawashukuru sana viongozi wa dini, mashehe na maaskofu kwa upendo mkubwa mnaoendelea kuutoa kwa taifa hili na kwa wananchi wa Tabora. Ndugu zangu wa Tabora, ninawashukuru tena, asanteni sana. Nimefurahi kuzindua mradi huu mkubwa, Mutunze maji haya yanayotoka Ziwa Victoria, msiyatumie kufyatua matofali. Haya ni maji ya kunywa, kuoga, kupikia, kwa sababu ni yana gharama kubwa. Mutunze huu mradi vizuri. Na yale maelekezo yaliyotolewa na waziri kwa watumishi wa maji wakayazingatie, ili wananchi wasibambikizwe bili za maji ambazo hazipo. Tutunze mradi huu ili nasi tukatunzwe na maji haya.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha, imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2020. Imetoa mwanafunzi wa 3 aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa na wa 7 kwa wasichana masomo ya lugha na sanaa kitaifa. Sasa wanatangaza nafasi za kujiunga kidato cha 5 mwaka 2021. Usahili utafanyika shuleni Patrick Mission Jumamosi tarehe 30 Januari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Fomu zinapatikana shuleni na Msimbazi Center, duka namba 9 na duka namba 18. Mpeleke mwanao Patrick Mission High School kwa malezi bora, taaluma na ufaulu.